Binadamu mengi ukiyajaji kweli wezi maliza. Kwa nini hawampendi? Wanatamani afe aondoke kabisa. Ghafla kwa mikono akapotea, sikujua wapi alipoelekea. Tena watu wazima ndo wanamwonea. Huyu mtoto mdogo kipi amekosea? Sikujua ghafla alidongoka hivi, amekumbwa na nini mtoto? Maswali ndugu zake waogopa, mtoto joto sasa lipo juu, ila atakaa sawa.
Jamani, nisikilizeni kwa umakini. Huyu mtoto haumwi.
Atakaa sawa, atakaa sawa. Mgangani Mungu atakuwa sawa, atakaa sawa.
Dokta, unamaanisha nini kusema haumwi? Mimi nimekuelezea kabisa mazingira yote yaliyomkuta huyu mtoto, na ndio maana tumefika hapa kwa ajili ya vipimo tujue nini kinamsumbua. Sasa unavyosema kwamba haumwi unanichanganya.
Kwa vipimo nilivyovifanya na kwa uzoefu niliokuwa nao mimi, huyu mtoto haumwi, ila kuna ushauri nakupa. Jaribu kutumia njia ya upande wa pili.
Dokta, una maana gani kusema upande wa pili?
Hii hali siyo ya kawaida, inabidi mtumie njia nyingine, na kama nilivyowaambia hapo awali, huyu ana usingizi sio wa kawaida na ugonjwa wake sio wa kuponea hospitali.
Samahani dokta, wewe umejuaje kuwa na usingizi mzito? Wewe ni mtabiri au ni daktari? Kwa sababu sikuelewi. Humu ndani umekuja kama daktari, lakini nashangaa unasema eti kwamba ana usingizi mzito. Kama ungekuja ukiwa umevaa minguo ambayo wanatabiri kule mtaani, ningeamini. Ila umekuja ukiwa umevaa kidaktari. Ungesema kuwa kaanguka kwa sababu hana damu, ningekuelewa. Lakini unavyosema eti kwamba ana usingizi, siwezi kukuelewa. Naomba utoe majibu kama daktari wa hii familia.
Okay, Kinyota, inakubidi uje ofisini kwangu ili niweze kukupa njia ya kufanya. Jamani, mi naomba niwaache.
Mgangani Mungu atakuwa sawa, atakaa sawa, atakaa sawa. Mgangani Mungu atakuwa sawa.
Mama, kuja mara moja.
Atakaa sawa. Mgangani Mungu atakuwa sawa.
Mama, kama mnakumbuka kuna muda niliwaaga kuwa naelekea nyumbani kwangu.
Ndiyo mwanangu.
Wakati nipo njiani naelekea nyumbani, kuna mtoto wa maajabu akanitokea na akanipa maelekezo kuwa nifike nyumbani kwangu nitakuta maji kitandani. Niachukue hayo maji tuje tumnyoshe Sikujua. Baada ya hapo atafumbua macho ila hataongea, yaani hatorudi kwenye ile hali yake ya kawaida.
Yako wapi hayo maji mwanangu?
Niliyahifadhi hivi chumbani.
Basi nenda kayafate.
Kinyota, naomba unisikilize kwa umakini sana. Yule mtoto nimemwangalia ana kitu. Yule mtoto sio wa kawaida, na ukiwa naye makini Ukiwa naye makini, unaweza kuwa tajiri mkubwa sana hapa duniani.
Ghafla kwa mikono akapotea, sikujua wapi alipoelekea.
Na kitu kingine, yule mtoto haumwi. Alafu naomba tuwasiliane, nadhani umenielewa.
Ya binadamu mengi.
Huyu dokta mbona simuelewi? Yaani ana mafumbo mafumbo hivi ambayo kiukweli ananichanganya. Haumwi.
Aondoke kabisa. Ghafla kwa mikono akapotea, sikujua wapi alipoelekea.
Ngoja.
Tena watu wazima ndo wanamwonea. Huyu mtoto mdogo kipi amekosea?
Mama, maji yenyewe haya hapa.
Ya binadamu mengi, ukiyajaji kweli wezi maliza. Kwa nini hawampendi? Wanatamani afe aondoke kabisa. Ghafla kwa mikono akapotea, sikujua.
Mama, umeona? Alafu kitu kingine mama yangu, yule mtoto wa maajabu kaniambia kwamba muhusika wa hili jambo ni Kiwembe.
Kiwembe?
Ndiyo mama, Kiwembe.
Mama, mimi si nilisema hapa kwa Kiwembe anahusika. Aya, umeona sasa.
Sasa wanangu, huyu malaika amemkosea nini Kiwembe mpaka anamtendea haya yote jamani? Eh? Mbona anakuwa anapata dhambi sana kwa Mwenyezi Mungu hata apendi, na huyu ni malaika tu wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini anafanya yote haya?
Atakuwa sawa, atakaa sawa, atakaa sawa.
Sikujua ameamka.
Ndiyo, ameamka.
Imewezekanaje?
Kinyota, leo nilitoka hapa nikawa naelekea nyumbani kwangu. Wakati nipo njiani nikakutana na Jini Sasha. Kuna maelekezo alinipa kuwa nifike nyumbani kwangu nitakuta maji kitandani. Niachukue tuje tunyweshe Sikujua. Hatafumbua macho tu ila hatakuwa kwenye ile hali yake ya kawaida.
Sawa. Ila wakati naingia hapa kuna maneno ya mwisho nimesikia mnayamalizia. Yanamhusu Kiwembe. Kwamba ndo anahusika na hili jambo.
Ndiyo Kiwembe, kwa sababu Jini Sasha ndiye aliyenielekeza kuwa chanzo cha haya matatizo yote ni Kiwembe na sio mtu mwingine.
Ina maana Kiwembe ndo mhusika wa hili tatizo, si ndio? Na ndio maana dokta anadai mtoto haumwi. Mama, unaona? Sasa sikilizeni. Nyinyi subirieni hapa nije.
Mwanangu, naomba urudi. Unaenda wapi?
Mama, hivi unapenda haya mazingira eh? Unapenda kuona hizi hali zinazoendelea humu ndani? Yaani kutwa nzima sisi tunazunguka tu, tunazunguka tu. Mimi nazunguka sana kwa ajili ya kumhangaikia huyu mtoto. Mimi akili yangu haitulii. Alafu mimi namjua mtu anayefanya vitu kama hivi. Niendelee tu kukaa kimya?
Wewe unajua Kiwembe alipohamia? Unajua Kiwembe anapoishi? Sasa unataka uende wapi? Ukamfate kwa ajili gani? Mwanangu, naomba ukae hapa utulize akili. Na sio unataka uende tu kurupuke.
Lakini mama, hivi vitu tukiendelea kuvikalia kimya vitaendelea kutuumiza. Hivi anajua changamoto gani tunayoipitia hapa?
Kinyota, hebu msikilize mama basi. Na kuomba ukae chini utulize akili. Acha kutatalika. Mambo yote yatakaa sawa. Na kuhusu huyu Sikujua, atapona tu.
Nyinyi mnachukulia hivi vitu simple simple.
Sasa ipo siku yatawakuta nyinyi, alafu na mimi pia nitabaki nawaangalia. Sasa hivi silipo kwa sikujua. Fine.
Ataka sawa, ataka sawa. Mangangani Mungu atakuwa sawa.
Rafiki yangu Kibibi, nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupatie, na hiyo kazi ukiifanya vizuri nitakulipa pesa nyingi sana.
Ni kazi gani hiyo dada? Maana nimesikia kuhusu pesa, lazima niifanye hiyo kazi.
Safi sana. Hiyo kazi inahitaji utayari wako wewe. Ukiwa tayari, hiyo kazi nakupa uifanye.
Basi sawa, naweza kuifanya hiyo kazi.
Safi sana, wewe ni rafiki bora.
Kinyota, nimejitoa kwa moyo wangu wote kuhakikisha Sikujua anakuwa sawa. Sasa basi nikuombe kitu Kinyota. Na kuomba niwe mfariji wako wa pili akitoka mama yako.
Chuchu, mimi nakuelewa. Tena nakuelewa sana tu. Unachokitaka inawezekana. Ila mimi na swali moja nataka nikuulize. Ujue ni muda sana na kuona upo nyumbani kwangu. Tunashirikiana kwa kila kitu. Alafu nafahamu wewe una mume. Vipi kuhusu mumeo, ana taarifa hizi kama wewe muda mwingi upo nyumbani kwangu?
Kuhusu mume wangu, wewe wala hilo usiwaze. Ipo siku tu nitakwambia nini kinaendelea kati yangu mimi na mume wangu. Ila sio leo.
Basi sawa. Kitu kingine nachoweza kukuomba Chuchu, endelea kuwa na moyo huo huo ulionao sasa hivi. Kwa kipindi hichi ambacho Sikujua bado hali yake haijakaa sawa. Kiukweli akili yangu kidogo inavurugika. Mimi nikuombe tuendelee kushirikiana kama familia mpaka pale tutakapoona hatima Sikujua inakaa vipi.
Sawa, hakuna shida. Ila mimi nina imani Sikujua atakuwa sawa tu. Alafu kingine, tumekaa sana huko. Unaonaje tukarudi nyumbani?
Ni vizuri pia. Tunaweza tukarudi nyumbani kwa ajili ya kuangalia mazingira yanaendaje kule.
Sawa. Twende.
Basi sawa.
Atanijibu nini? Nahisi bado akijua ni mapema nitamkosa mimi. Oh, wayo wayo, nawaza akijua atanijibu nini? Nahisi bado akijua ni mapema nitamkosa mimi. Njiwa shusha mbawa ili shina la mapenzi tutoke lalu. Nahisi kupagawa, nahisi za
Mkuu, nimeshatuma bomu langu tayari. Hapa nilipo nasubiria tu majibu.
Vizuri. Vizuri sana. Inaonekana kazi yako hutaki kuilazia damu. Ila labda nikukumbushe kitu. Unapohangaika na mambo yako, tambua pia kuna ombi langu. Usililazie damu. Na endapo kama ungelijibu mapema, Mimi naamini hivi vitu vingine vyote vingeenda kwa wakati na vikaisha kwa utaratibu kwa sahihi na mzuri. Unalionaje hili?
Mkuu, kwani huwezi kuniapisha bila kukubali hilo jambo? Ungeniapisha kwanza, alafu mambo mengine yangeendelea. Mbona simple tu mkuu.
Sawa, najaribu kukuelewa, lakini utambue anayetakiwa kutolewa kafara ni mwanao Sikujua. Sio kama tunaelewana vizuri. Na wewe bado upo katika kifungo, na hichi kifungo hakiwezi kutoka hivi hivi mpaka ushirikiane na mimi. Kwa nini usikubali? Na endapo ukikubali, mimi nitatumia dawa zangu ili jambo likawa jepesi na nikakuweka huru. Jaribu kufikiria mara mbili mbili. Unapochelewa unazidi kujichelewesha wewe safari yako ya mafanikio na mipango yako. Lifikirie hili, kaa vizuri, kaa na halmashauri yako ya kichwa, angalia, liangalie kwa macho mawili, unipe jibu. Usijicheleweshe baadaye ukajutia. Shauri yako.
Huyu mzee mbona simuelewi? Mbona anazidi kujiingiza kwenye matatizo? Mara toka tumeanza hii safari hajanisaidia kitu chochote kile. Naona tu matatizo yanazidi. Subiri nitamchunguza.
Odi wenyewe. Odi wenyewe.
Kwa ndani.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante sana. Kuna mzigo nimeagizwa.
Mzigo? Mzigo gani huo mwanangu?
Naambiwa kwamba hapa kuna mtoto anaumwa na mzigo huo umetoka kwa mama Sikujua.
Huyo mamake Sikujua yuko wapi na ni kwa nini akupe dawa wewe ulete hapa?
Ma, naomba ushike hii dawa.
Mama.
Ndiyo mwanangu.
Kuna nini hapa?
Huyu mgeni amefika. Anasema kuna mzigo ameleta humu ndani, mzigo wa dawa. Kuna mtoto anaumwa. Mamake Sikujua ndo kampa huo mzigo.
We dada, huyo mamake Sikujua yuko wapi?
Wewe nani kakuelekeza uje hapa?
Chuchu mwanangu, unamjua huyu dada?
Ndiyo mama, ninamfahamu. Kipindi Kinyota anaumwa, kuna siku moja alipita mgawani kwake na akamwagia maji machafu.
Alimwagia maji machafu?
Na sio maji machafu tu, pia alimwongelea maneno ya kejeli na kumtukana pia. Sasa nashangaa kimemleta nini hapa? We dada, nakuchukia. Unajua nakuchukia? Naomba uondoke.
Kiwembe akatwe katwe achala.
Hebu mama, tuwe makini sana. Tuna wakati mgumu ndani ya hii nyumba. Sio kila mgeni atakuwa mwema. Huyu mgeni mimi simfahamu kabisa, kwenye macho yangu ndo namuona sasa hivi. Unataka kupokea dawa?
Mwanangu, unajua nashindwa kuelewa. Mnanichanganya, mara mamake Sikujua, mara dawa kaagizwa. Mbona siwaelewi?
Mama, hebu tuingie ndani kwanza. Alafu kuhusu huyu dada, mimi nitajua nampataje.
Hapa huyu inabidi nimfuatilie hadi nijue wapi anaelekea. Na ni nani kamtuma.
Wapi hiyo? Maana nakuona tu miguu mirefu unaenda kwa mpenzi wangu. Wapi unaelekea?
Wewe uchizi umekwanza lini? Na tangu lini mimi humu ndani nikitoka mpaka nitoe taarifa au nikitoka au lini ni mimi na wewe tulikaa kikao nikakwambia sasa hivi ukiniona nimetoka jua naenda kwa mpenzi wako lini?
Oh, mimi chizi si ndio? Sasa nisikilize. Huyo chizi alosimama hapa mbele yako ndo anaokuzuia wewe kutoka. Sijui umeelewa? Hautoki leo.
Nisikilize wewe. Usiniletee uvu wako wa kipumbavu pumbavu hapa. Mimi natoka naenda mishe zangu, narudi muda si mrefu humu ndani. Usitake kunipangia, unipangie maisha, si unanielewa?
Na mishe zangu naenda kukamilisha, nikikamilisha narudi baadaye. Haya, toa hiyo kwato nikuone. Watafurahi watu, toa hiyo kwato nenda. Si umetimia mwanamke, unajiamini na unataka bifu na mimi.
Zaumiza moyo. Oh, kimapenzi mwenzenu nampenda, nampenda.
Ni wapuzi. Mnagombana nini hapa? Eh? Mbona mnapenda sana kuniumiza kichwa jamani? Hivi wewe si dada yetu mkubwa wewe?
Mimi mkubwa, si ndio? Na mapembe ya ndovu. Sikiliza nikwambie. Hapa nje wala hujaitwa, sawa? Alafu kuniambia mtu mkubwa, nisisikie hizo kauli zako. Hakuna jambo ambalo nimekushirikisha.
Na wewe ulikuwa unaenda wapi?
Ongea na huyu ndugu yako. Mimi nimetoka huko nimejiandaa nataka niende mishe zangu nizikamilishe nirudi humu ndani. Anaweza kunipangia wewe ukitoka nenda kwa bwana wangu sio nini, ananiletea pigo zake za kipumbavu pumbavu ambazo sizielewi.
Sasa nasemaje? Humu ndani hatoki mtu. Na leo tunashinda wote. Naomba urudi.
Dada, sasa hapo unaharibu. Tena hapo unaharibu kabisa kwa sababu mimi na mishe zangu na nimeshazipangia nenda kuzikamilisha narudi. Nakwambia hii mara tatu nakwambia nina mishe zangu naenda kuzikamilisha narudi. Yaani sitoke wewe utanikamilishia.
Rudi ndani.
Mimi lakini si nimekuelekeza na mishe Ah, hii sio sawa lakini bwana.
Hivi unielewi ninachokwambia? Hivi na wewe unagombana na mdogo wako kisa mwanaume. Huyo mwanaume ana nini? Eh?
Ni dokta.
Oh. Sasa dada, ngoja nikwambie. Hiko kitu ambacho unaendelea kukifanya na mimi pia mdogo wako nitakuwa sikuheshimu.
Sikiliza nikwambie. Cha mwisho. Yaani nikikizungumza hichi ndio yaani siongezi tena. Wewe kuniheshimu mimi, hiyo utajua wewe. Sijui unanielewa? Sijalazimisha kuheshimiwa humu ndani. Mtavyotaka nyie muishi na mimi ndo naishi hivyo hivyo.
Hao ndugu zangu wana nini jamani? Hivi mwanaume ndo anasababisha kila siku tunagombana? Alafu kwanza huyu mwanaume ni nani na ana nini?
Ugomvi kwenu wa nini? Kupishana kauli kisa mwanaume.
Dada yangu, kazi ulionigaia imenishinda kabisa. Labda umtafute mtu mwingine, mimi sitoweza.
Nisikilize wewe dada. Kazi nimekupa na nikakuahidi nitakupatia pesa. Unaweza kunipa sababu ni kitu gani kimepelekea mpaka ushindwe kuifanya hiyo kazi?
Kiwembe, kazi ulionipa sitoiweza na ngumu sana kwangu, sitoiweza kuifanya.
Naomba unisikilize. Kama unataka kuwa hai, hakikisha hiyo dawa inamfikia mama yake Kinyota. Halafu hii kazi ni ya kwako, kwa sababu sasa hivi unajua siri zangu zote. Sasa usipoifanya hii kazi na kuua.
Una ajenda gani wewe na familia yangu? Na ni kitu gani unakitaka kutoka kwa mamangu wewe? Okay. Nipatie hicho ulichokuwa unataka kumpa mamangu nikamkabidhi mimi mwenyewe.
Wewe, kama nilivyokuambia, naomba uifanye kazi yangu. Ondoka hapa.
Wewe unataka kunijua mimi kiundani? Kwa hiyo ulikuwa unamfuatilia huyu binti, ujue wapi anaenda. Naomba unisikilize, pale ni kwangu, nitarudi muda wowote ule, ila Kinyota, jiandae na msiba.
Ayulikani kakutwa na nini au kimempata nini? Hii dunia usipokuwa makini.
Wanangu, hebu nisikilizeni kwanza. Kiwembe inabidi arudi humu ndani.
Kiwembe arudi humu ndani aje kufanya nini?
Ndiyo, Kiwembe yeye ndo mkwe wangu halali wa humu ndani. Na Kiwembe akirudi huku ndani, sikujua atapata mahitaji yake yote.
Mungu wangu, mambo yameshaanza. Huyu mama sio mzima.
Mama, hivi unasahau Kiwembe alichotufanyia sisi? Vile tulivyokuwa tunazunguka majalalani kumtafuta Kinyota. Leo hii unasema Kiwembe rudi humu ndani. Mama, hebu nionelee huruma hata mimi kama wewe mwenyewe haujionee huruma. Mama, hapana. Mimi sikuungi mkono. Kiwembe asirudi tu humu ndani.
Chuchu, hebu nisikilize. Humu ndani ni kwa mwanangu. Hata wewe inabidi uondoke humu ndani. Na wewe Kiberiti, inabidi uniunge mkono wifi yako kurudi huku ndani. Sijui umenielewa?
Mama, mimi hapana, siwezi. Siwezi kufanya hivyo hata siku moja. Yaani mimi nikuunge mkono?
Ndiyo, uniunge mkono.
Hapana. Haiwezekani mama. Kwani umekutwa na nini mama? Mbona sijakuzoea hivi? Umebadilika, shida nini? Mama, mimi siwezi, hapana. Haupo sawa. Haupo sawa kabisa mama yangu. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Moto unawaka, machozi ya vilio kwa ndani, amejawa na mashaka, sikujua baba haonekani. Kiwembe una roho gani? Kiwembe una ubinadamu? Ingekuwa amri yangu yani.
Ama kweli uchawi upo. Leo hii mama wakusema Kiwembe arudi humu ndani.
Chuchu, hivi unakumbuka Kiwembe alisema nini kabla hajaondoka humu ndani? Alitoa vitisho na akasema kwamba wote walioshiriki lazima watakiona cha moto. Kiwembe ndo ashaanza. Ameanza na sikujua, leo amefika kwa mama. Chuchu, kesho itakuwa ni mimi.
Yaani mimi ndo nachoka kabisa. Kila jitihada tunayofanya lazima ifeli. Vipingamizi kibao, yani hata sielewi.
Moto unawaka, machozi ya vilio. Zinanitesa, zinaniumiza, hisia za mapenzi.
Jamani, Mimi natoka. Nimeona nikiendelea kukaa humo ndani, mipango yangu yote itafeli. Nimevumilia mimi nimeshindwa. Na wewe unaisema naenda kwa bwanako. Unga msafara twende ili ujue naenda wapi. Ikibidi uwe bodyguard wangu. Sawa? Tuongozane.
Oh. Wewe toka. Ila tambua chochote utachokutana nacho huko, usije ukamlaumu mtu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Jamani, hii ishakuwa too much sasa. Yaani kila siku nyinyi, kila siku nyinyi, kweli? Mbona kipindi na kama mwenyewe kulikuwa hakuna hivi visa? Eh? Sasa mimi hapa nimeamua nimpigie mama simu, nimwambie kila kitu kinachoendelea. Alafu kingine, hivi nyinyi si watu wazima nyinyi? Kwa nini msiende kujipangia vyumba vyenu huko mkao mnagombana huko huko?
Wewe kama mama unampigia kumwambia humu ndani, bora umwambie. Si unajua mama anavyonikubali. Mpigie tu muelezee. Alafu na wewe. Wewe kama unatoka wewe toka. Wala usije kumlaumu mtu kwa kitu ambacho kitakukuta.
Utajua mwenyewe bwana.
Anaondoka yule.
Mwache aende, si umemruhusu wewe?
Wakitunguu! Wakitunguu we! Ah, sikubali, subiri.
Ugomvi kwenu wa nini? Kupishana kauli kisa mwanaume. Yanaumiza mapenzi, mungeka chini muyazungumze. Anakuonyesha Taharuki mtaani kwa kila mtu anazungumza laki.
Za size jamani.
Wewe, hebu pita uje ukae hapa.
Mama, kuna nini? Mbona unanishtua?
Sasa naomba unisikilize. Nataka Kiwembe arudi humu ndani.
Ya binadamu mengi, ukiyajaji kweli wezi maliza. Kwa nini hawampendi? Wanatamani afe aondoke kabisa. Ghafla kwa mikono akapotea, sikujua wapi alipoelekea. Tena watu wazima ndo wanamwonea. Huyu mtoto mdogo kipi amekosea? Sikujua ghafla lidongoka hivi, amekumbwa na nini mtoto? Maswali ndugu zake waogopa, mtoto joto sasa lipo juu, ila ataka sawa, ataka sawa. Mangangani Mungu atakuwa sawa, ataka sawa, ataka sawa. Mngangani Mungu atakuwa sawa, ataka sawa.